Maadhimisho ya 13 katika Kigoda cha Mwalimu. Tumekutana na ni Jenerali Ulimwengu, ni wakili, ana vyeo kibao anashika, lakini vile vile ni mwanahabari nguli hapa nchini Tanzania. Kigoda cha Mwalimu leo kinatimiza miaka 13 tangu kianze, lakini vile vile tumeona pale katika makabrasha yao wamesema kwamba ni miaka 100 wanaadhimisha tangu kifo cha hayati baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ushirikishwaji kwa vijana, unadhani vijana wanashiriki ipasavyo katika Kigoda cha Mwalimu?
Nadhani wanashiriki na ushiriki wao, na nimekuwa nikiuangalia unakuwa mwaka hadi mwaka. Lakini labda kuwa na kigoda hiki ambacho kituo chake kikuu ni Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, tukikiacha hapo hapo tu kinaweza kikawa ni kikwazo kwamba kigoda cha Mwalimu na mawazo yake na falsafa yake ni dhana ambayo ingeweza ikasambaa nchi nzima na katika taasisi nyingi tu za nchi hii. Kukawepo na kigoda cha namna hii au mawazo yake au mifano midogo midogo ya kigoda hiki. Hapa ni kituo kikuu cha kigoda, lakini vikawepo kigoda cha namna hii kikawepo mahala pote waliko vijana, katika shule, katika vyuo, katika taasisi nyingine za elimu. Lakini nadhani kwamba inakuwa na kadri tunavyokwenda, bila shaka kutakuwa na mabadiliko makubwa sana. Vijana watapata taarifa kuhusu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ndiye mtu ambaye tunamwadhimisha katika kigoda hiki, na wao watapata njia nyingine za ubunifu zaidi wa kufanya mawazo ya kigoda hiki, falsafa yake na dhana za kimsingi zieleweke kwa vijana walio wengi zaidi. Kwa hiyo mimi naridhika kwamba ukuaji wake umekuwa si haba hata kidogo.
Lakini katika pale lugha ambayo inayotumika ni ya Kiingereza na tunaita Kigoda cha Mwalimu, inamaanisha kwamba Kiswahili inaweza pia ikatumika vile vile. Unadhani kwa nini lugha hii inatumika ya Kiingereza na sio lugha ya kutumika Kiswahili? Kwa sababu tuko Tanzania na tunataka kujua kwamba vijana wote waweze kuelewa ni nini ambacho kinaongelewa. Kwa nini tunatumia lugha ya kigeni na si lugha yetu?
Mimi nadhani bila hata kuzungumza na waandaaji wa shughuli hizi, nadhani tatizo ni la kiufundi. Kuna wasomi, wanazuoni wanaoitwa hapa, na mara nyingi wamekuwa hata wazungumzaji wakuu, watoa mada wakuu, wamekuwa wakitoka nje. Imetokea mara mbili mara tatu ambapo maprofesa kutoka nje ya nchi wamekuja hapa, na audience, wale watu wanaosikiliza nini kinaletwa hapa mbele ya kigoda, wamekuwa vile vile kutoka nje. Kama leo tunao akina Profesa Ivo Mandaza, tuna Olukushi na Profesa Horace Campbell na nini. Sasa wale wanatumia lugha ya Kiingereza, hawajui Kiswahili. Kwa hiyo imekuwepo tatizo, mimi nadhani hivyo kwamba wao watazungumza Kiingereza. Kwa hiyo unawapa unafuu kwamba lugha inayozungumzwa hapa ni Kiingereza, lakini walio wengi katika hiyo audience, walio wengi katika mahafali hayo ni watu ambao lugha yao ni Kiswahili. Hasa inachotakiwa ni nini? Ingetakiwa kwamba labda nasema kwamba ni jambo ambalo linaweza likafanyika, kwamba lugha ikawa ni ya Kiswahili, lakini wao wakawa na ukalimani, wakawa na vyombo vile vya kusikiza lugha nyingine, wakawa wanaweza kufuatilia nini kinafanyika, na wao wakizungumza katika lugha yao Kiingereza, hizo hotuba zao au yale mawasilisho yao yakatafsiriwa katika Kiswahili na walio wengi wakasikia hicho Kiswahili. Na nadhani katika mahafali mengine nimeona hapa hapa katika kigoda hiki kulikuwa na zile mashine za kusikiliza nyingi, kiasi cha kwamba mtu aliyekuwa anazungumza Kiingereza hotuba yake inatafsiriwa Kiswahili na watu wengi walikuwa wanafuatilia. Sasa sijui imekuwaje, bila shaka ni tatizo la kiufundi tu.
Kwa upande wa kwetu sisi waandishi wa habari, uhamasishaji wa Kigoda cha Mwalimu haujawa mkubwa, hautujauhamasisha vile ambavyo inavyotakiwa kama ilivyo. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakuna ambaye hamfahamu. Uhamasishaji wa Kigoda cha Mwalimu kwenye upande wa media, unadhani nini tatizo? Vingine vyote vinapata public Kubwa sana, lakini kwa nini Kigoda haina mwamko? Tuseme ni kama ufundi ulivyosema, au ni sisi wenyewe waandishi wa habari tatizo letu?
Hapana, ni kwamba tunalo tatizo kubwa la kutojali mambo ambayo ni mazito na kuendekeza mambo ambayo ni mepesi mepesi. Ukizungumza juu ya Yanga na Simba watu wanahamasika haraka sana. Ukizungumza juu ya mitindo ya nywele watu wanahamasika haraka sana. Ukiwaambia namna gani tuangalie trend za uchumi zinakwendaje, watu wanakuwa wazito kidogo. Ni mtazamo fulani au ni hali fulani ya Watanzania kutojali mambo ambayo ni ya msingi zaidi kuliko mambo ambayo ni ya kipuuzi puuzi. Hilo ni swala ambalo linatuhusu sote na lazima tulifanyie kazi. Na nyie waandishi wa habari mnatakiwa muwaambie Watanzania, jaribuni kidogo kuwa na mtazamo wa kutaka kujua mambo mengi. Kwa mfano Nyerere, vitabu vimeandikwa juu ya Nyerere, watu wajaribu kuvisoma vile vitabu, wajaribu kujua Nyerere manake ni nini, kwa sababu katika mafundisho tuliyopata kwa Nyerere kuna mawazo ambayo yanaweza kutukwamua katika matatizo tulionayo, yawe ni ya kiuchumi, yawe ni ya kisiasa, yawe ya kijamii. Kwa hiyo ni muhimu sana, hatuwezi kujua Nyerere ni mtu namna gani kama hatujasoma alifanya nini, kwa sababu ameshakufa miaka 10 na ngapi imepita sasa hivi, ameshaondoka hapa. Kama hatusomi vitabu vinavyomzungumzia yeye, itakuwa hatujui, na labda vizazi vijavyo sasa katika miaka labda 100 ijayo tutakuwa na watoto ambao hawajui kabisa. Yule Nyerere utadhani alikuwa mcheza mpira au alikuwa ni mwanamuziki na kadhalika. Lazima tuwekeze katika vitu ambavyo ni vigumu, ni vizito kidogo. Usipowekeza katika kilimo hutapata chakula, na kilimo si kazi rahisi, ni kazi inavunja mgongo, ni kazi inaweza kukukatisha tamaa. Unalima afu mvua hazinyeshi, au unalima wanakuja panya na vitu kama hivyo, lakini lazima uwekeze ndani ya kilimo, na hiyo si kazi rahisi. Siku zote imekuwa ni kazi ngumu. Hata kujifunza juu ya historia yetu lazima kuwekeza effort, ile juhudi na muda. Kusoma vitabu sio kazi rahisi kwetu sisi, lakini ukichukulia kama ni kazi ambayo lazima uifanye, na vile vile inaweza ikakupa burudani, ikakupumzisha wakati mwingine mawazo yako na nini. Lazima kusoma juu ya historia yako, lazima kusoma juu ya historia yako, ya nchi yako, ya viongozi wako waliopita, hasa Mwalimu Nyerere, kwa sababu ana nafasi kubwa sana katika namna ambavyo tumeenenda, tumekuwa na sasa hivi tunatenda katika nchi hii.